Wanasema ni dabi ya Dar es Salaam ambapo Dar es Salaam Young Africa wanaenda kucheza na Azam FC kule Azam Complex Chamazi, ambapo ni mchezo wa ligi. Mchezo huu kwanza ni mchezo mkubwa, pia ni mchezo ambao unaenda kuziweka zile timu zitakazopata ushindi, timu zitakazopata ushindi katika nafasi moja. Yanga yeye akitaka ubingwa na Azam akijiweka katika nafasi nzuri. Nipo hapa maeneo ya Jangwani, makao makuu ya Yanga. Nitaongea na mashabiki mbalimbali kuelekea mchezo huu utaenda kuchezwa kesho kutwa. Nini haswa wanachokidhani kuelekea mchezo huu? Mimi ni Furaha Chabruma na kameramani wangu ni Adam. Twende. Mashabiki wana neno moja au mawili ya kuongea kuelekea mchezo huu. Basi karibu yangu hapa ni shabiki wa Yanga. Nimemkuta hapa hapa katika kijiwe cha makao makuu ya Yanga. Atajitambulisha na atatuambia haswa kinaga ubaga. Habari yako kwanza?
Salama.
Kwa majina labda ujitambulishe.
Mimi naitwa James. James naitwa.
Sawa James. Wewe unaitwa James na ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga.
Ndio maana yake.
Timu yako inaenda kucheza na Azam katika mchezo wa ligi. Kwanza unaionaje performance ya timu kwa ujumla?
Performance ya timu yangu iko vizuri na hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari si mnaiona timu yangu jinsi inavyo perform uwanjani. Mechi zote tunazocheza si kwetu kama finali ndio tunaendelea kupata matokeo, tuko vizuri.
Sawa. Azam wao wamesema wamejipanga vilivyo katika kuhakikisha kwamba kule kwao Azam Complex atoki mtu, na nyinyi mnahitaji pointi kwa ajili ya kujiweka vizuri kuelekea na ubingwa. Unahisi bato ikoje kwanza?
Hakuna chabato yoyote.
Lakini Azam wana Prince Dube, anajulikana mshambuliaji hatari kabisa. Je, haleti shaka yote kwenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga?
Prince Dube hawezi atutisha ka yoyote sisi, kwa sababu mpaka sasa hivi msimu wa ligi tunavyoendelea huu raundi ya ngapi, karibuni ya 18 tunakwenda na goli ngapi? Alafu aliko kuumwa sio tatizo, striker wote utaporudi kwenye performance ikiingia uwanjani we kazi yako kufunga.
Lakini si alikuwa anaumwa? Anasema amefungua ukurasa mpya, kwa yeye ukurasa wake utaanzia kwa Yanga.
Sasa yeye Prince Dube, sisi tuna Feston Kalala Mayele. Sasa tutaona nani zaidi.
Lakini kulikuwa za chini chini kwamba kuna watu wanasema Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa kawaida tu. Wewe unasemaje leo?
Sasa we yani CV za Prince Dube unaweza kuzifananisha na za Mayele? Hata hivyo watu wanaoongea mimi naona kwangu kama wanajifurahisha tu. Lakini Mayele performance yake iko juu na CV zake ziko juu. Katoka timu kubwa kuliko hata Dube mwenyewe tulikuwa tumjui. Si Mayele tunamjua, katoka FC Vita timu kubwa. FC Vita imeshiriki vilabu bingwa, imeshiriki kombe la shirikisho. Timu ya taifa ya Kongo Mayele kacheza na alikuwa anafungia magoli. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, huwezi kumfananisha na Dube.
Huwezi kumfananisha na Dube. Majirani zenu Simba wanaonekana wanafanya vizuri kimataifa kuelekea mbio za ubingwa. Hii labda haileti shaka yoyote kwamba watarudi katika picha, watakuja katika nafasi ya kwanza?
Si hatutisha ka yote kwa sababu hata jana yenyewe mpira mimi nimeuangalia na performance yao nimeiangalia jana. Timu ya kawaida waliocheza nao na wenyewe Simba wa kawaida pia vile vile.
Simba wa kawaida, una uhakika unachokisema?
Na uhakika na ninachokisema Simba wa kawaida.
Wameshinda bao 4 jana.
Nimekuambia timu waliocheza nao jana ya kawaida na wao wa kawaida pia.
Unaweza kuifananisha na timu gani labda ile Gendarmerie? Unaweza kufananisha na timu gani za hapa ligi kuu?
Kwa hapa mimi labda niifananishe na timu mfano kama Gwambina hivi.
Kwa nini Gwambina? Kwa nini zisiwe timu za ligi kuu?
Gwambina kwa sababu wachezaji wenyewe mimi naona walikopo wanadondoka dondoka, control hawana wala nini hawana. Mpira wenyewe mimi nikopo siuelewi elewi.
Kwa hiyo ile timu ilikuwa ya kawaida.
Ya kawaida sana sana, sio kidogo sana, timu ya kawaida.
Hatuwezi kufananisha kidogo labda na Kagera Sugar au labda Azam FC.
Hapana, Kagera Sugar wako juu kwa sababu Kagera Sugar unaowataja wewe washawafunga Simba, wako juu. Sasa wale waliocheza na Simba jana wamefungwa goli 4 na Simba, kati Kagera Sugar wamewafunga Simba. Sasa nani aliyokopo juu kati ya wale waliofungwa jana goli 4 na Kagera? Nani aliyokopo juu?
Lakini ni mechi ya kimataifa.
Pamoja na hata yuko mechi za kimataifa kuna timu mbovu pia zinakuaga zipo kutokana na nchi zao wanakotoka, ligi yao inakuwa iko vipi.